Antonio Nugaz ambaye ni afisa uhamasishaji wa klabu ya soka ya Yanga amekiri wazi na kusema kwamba hata yeye anatamani zaidi kama ambavyo mashabiki wanatamani kuweza kuona washambuliaji wa klabu hiyo wakiweza kupachika mabao, lakini tumekuwa tukishuhudia mabeki ama kwa michezo miwili iliyopita Lamine Moro ndiye ambaye amekuwa akifunga. Sasa watu wakawa wanajiuliza, je, Yanga kuna washambuliaji ama ikoje ama kuna kitu gani? Lakini majibu ambayo yapo ni kwamba wanasema cha muhimu kwanza ni alama tatu, halafu swala la nani kafunga linakuja baadaye, lakini cha muhimu ni swala la kuweza kuchukua alama tatu, halafu baada ya hapo mambo mazuri yanakuja hapo baadaye. Nayo mengi zaidi pia kuweza kukufahamisha kuhusiana na kikosi cha klabu ya soka ya Yanga na mengine zaidi ambayo utayafahamu kupitia hapo Voice Kitaa TV. Kama ni kwa mara ya kwanza kabisa umeanza kuweza kutufuatilia na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Big up sana kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo, na taarifa hizi na nyingine nyingi zitaendelea kuweza kukufikia kila siku na kila wakati. Watumiaji wa mitandao ya kijamii pia mnaweza kutufollow kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV, huko pia ukaendelea kuweza kupatiwa baadhi ya updates. Mimi unaweza kunifollow pia kwenye Twitter au kwenye Instagram, natumia jina moja la Realboy Eva, ni REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili itakuwa ni mpango mzima. Miongoni mwa maswali ambayo yamekuwa yakiulizwa sana ni kuhusiana na kikosi cha Yanga safu ya ushambuliaji ambayo wanahoji kwamba mbona upande wa pili watu wanatupia kule, kina Chris Mugalu wakiingia wanatupia, kina Chama wanatupia, lakini pia kina Kagere wakiingia wanatupia. Vipi kwa upande wa Yanga? Inukuliwa ofisa wa uhamasishaji wa klabu ya soka ya Yanga Antonio Nugaz anasema ni kweli hata wao wanatamani kuweza kuona washambuliaji wao wakifunga ama wakipachika mabao, lakini cha muhimu ni alama tatu kwanza kuweza kuchukua, alafu swala la nani amefunga litakuja hapo baadaye, lakini tunaamini kwamba washambuliaji wetu wataanza kufunga kwa kadri muda ambavyo wanazidi kwenda, wakishaendelea kuzoeana na kutengeneza muunganiko mzuri, basi tunaamini kwamba timu itakuwa ikifunga mabao mengi zaidi kutoka kwa washambuliaji wetu kama ambavyo wengi wanatamani iwe hivyo. Hata sisi tunatamani kuweza kuona hilo ama hicho kikiweza kutokea. Ni kauli ambayo amenukuliwa nayo Antonio Nugaz kuhusiana na safu ya ushambuliaji ya kikosi hicho cha Yanga. Lakini wakati hayo yakiendelea kujili, unafahamu Lamine Moro kwa michezo miwili ndiye ambaye ameivusha Yanga salama katika michezo yote hiyo miwili ama kwenye mechi mbili zote, yeye ndiye ambaye amesababisha Yanga kuweza kuibuka na ushindi na alama zote tatu muhimu katika michezo hiyo ambayo imepita. Beki huyo wakati ambaye anapigwa pia chepuo ya kuwa nahodha wa kikosi cha Yanga na huenda akapewa kitambaa hicho cha kuwa nahodha kwa jinsi ambavyo anajituma anapokuwa uwanjani, lakini pia anavyowaongoza wenzake inaonyesha kabisa wazi kwamba anafaa kuwa nahodha wa kikosi hicho. Beki huyo Kisiki Lamine Moro ameshinda pia tuzo ya nyota wa mchezo wa kikosi cha Yanga katika mchezo wa ligi kuu ambao ulipigwa dhidi yao na Mtibwa Sugar katika uwanja wa Jamhuri siku ya Jumapili, yani juma lililopita, na Yanga wakafanikiwa kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0, bao ambalo pia lilifungwa na yeye mwenyewe Lamine Moro aliyefunga bao hilo pekee na kuivusha Yanga salama katika mashamba ya miwa na kuondoka na ushindi muhimu wa ugenini, na aliunganisha kona ambayo ilipigwa na kiungo Carlos Fernandez, amzungumzia Carlinhos. Mgana huyo ambaye amepata asilimia 66 ya kura zote ambazo zilipigwa, akiwashinda wenzake ambao walikuwa wametajwa Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Zawadi Mauya walikuwa wakishindanishwa kwenye nani apewe nyota wa mchezo wa kikosi cha Yanga, na bahati iliyo nzuri tuzo hiyo imekwenda kwa beki Lamine Moro ambaye anaonyesha kiwango kizuri na kuweza kupambana sana akiwa ndiye nahodha kikosi cha Yanga kwenye mchezo huo uliopita. Lamine alikuwa kikwazo kwa washambuliaji wa Mtibwa Sugar kila ambapo walipojaribu kuweza kufika katika lango la Yanga. Yeye pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto waliweza kucheza vyema sana katika eneo la beki wa katikati, na kwa sasa tunaweza kusema kwamba kama kuna timu yoyote ile ya ligi kuu ama timu ambayo itakutana na Yanga ikajaribu kuweza kucheza mipira ya juu, naweza kusema kwamba kwa sasa hairuhusiwi tena. Lakini pia kama watataka kuweza kucheza kwa nguvu wakati wa kushambulia, naweza kusema pia hiyo hairuhusiwi pia kwa jinsi ambavyo mabeki hao wanacheza, kwa maana ya Lamine Moro pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, ameonyesha kuwa pacha yao imeoana vizuri ama pacha yao inaelewana vizuri zaidi. Kadri ambavyo siku zinazidi kwenda, inazidi kuwa ya hatari ama safu ya ulinzi inakuwa ya hatari zaidi. Kwa hiyo Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Lamine Moro wanaonekana kuwa na maelewano mazuri sana katika eneo la katikati la mabeki, lakini ndio hivyo, Lamine Moro ndiye ambaye amechukua tuzo hiyo kwa kupigiwa kura nyingi zaidi na mashabiki wa Jangwani wenyewe ama wananchi wenyewe, na wakasema kwamba jamani, sisi Lamine Moro ndiye ambaye tumekubali kile ambacho alikifanya kwenye mchezo wetu na Mtibwa Sugar. Kwa hiyo hivyo ndivyo ilivyo, lakini kuhusiana na masuala ya safu ya ushambuliaji kufunga, tuwe na subira, mambo yatakwenda vizuri ama mambo yataanza kuwa mazuri. Nitoe big up kwa Like Mahdi, anasema Faridi hata mimi namkubali sana, mjanja anapokuwa na mpira na ana mbio sana. Lakini pia big up kwa Samueli Maboto, anasema Faridi ni mchezaji mzuri sana, tunataka kuliona soka zuri kutoka kwake. Haya, mwingine anasema pia huyu ni Abdul Muhammad, big up sana kwako, anasema kwamba tunataka Faridi acheze maana ni mpambanaji sana. Halafu mwingine ni Ezekiel Edward, pia big up sana kwako, lakini pia big up kwa Papli Gwanda aka Patrick Dominic pamoja na Zaruna Mwanajimba kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Andike, lakini nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe.
Wape salamu.